Habari gani mpenzi mtazamaji wa PMP TV? Asubuhi ya leo ya siku ya Sabato ya tarehe 23 mwezi wa 12, ikiwa imesalia Sabato moja tu kufika mwisho wa mwaka, tunakuwa na Sabato moja ya ajabu yenye kufurahisha na yenye kupendeza tukiwa hapa Morogoro, Kitungwa Sekondari, shule ya Waadventista wa Sabato. Kama unavyoona ndugu na jamaa wanatukasa kutoka Sedazo, kutoka Morogoro, kutoka Dodoma na UDOM wako kwa pamoja wakipata kifungua kinywa kwa ajili ya kwenda kuanza ibada ya leo. Ndugu mpendwa mtazamaji wa PMP TV, taarifa hizi tunakuletea moja kwa moja kutoka hapa Morogoro. Utafahamu yale ambayo yatatendeka katika Sabato hii ya leo pamoja na wageni ambao watatutembelea akiwepo Pastor wa GC Pastor Geoffrey Mbwana pamoja na wachungaji wengine ambao watakuwa wakiendesha masomo mbalimbali kupitia siku hii ya leo katika mkutano huu wa Annual Leaders Meeting. Katika mkutano huu kuna mambo mengi ambayo viongozi wataenda kujifunza ili wajue namna ya kuweza kutumika na kutenda kazi shambani mwa Bwana. Tunajua ya kwamba ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mavuno, na ndiyo maana tuna moto unaosema ya kwamba nipo Bwana, nitume. Kama na wewe upo tayari kutumwa, basi ungana na mimi tunapoenda kuhojiana na wapenzi hawa kufahamu wamepokelewaje, wanaonaje huduma za hapa, lakini pia mpaka muda huu wana maoni gani kwako wewe mtazamaji, kwako wewe msikilizaji ambaye upo nyumbani, ambaye haukuweza kufika, ambaye pia unajipanga kuja, wana motisha gani ya kukupatia ili uweze kufanya haraka usikose hili. Karibu, upo pamoja nami mtangazaji wako Dede Dennis, tukiwa hapa hapa Morogoro. Karibu sana. Ya mpendwa mtazamaji wa PMP TV, bado kutoka hapa Kitungwa Sekondari, shule ya Kiadventista hapa Morogoro, tunazidi kukuletea yanayojiri katika mkutano huu wa Annual Leaders Meeting, na tuna mmoja kati ya wachungaji ambao wataenda kutulisha kiroho katika mikutano hii, na huyu si mwingine bali ni pasta ambaye unamwona pembeni yangu. Labda nimkaribishe ajitambulishe. Pasta, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Johnson Zefania Chiragi na ni chaplain pia mchungaji wa mtaa wa UDOM, lakini chaplain wa Dodoma zone nzima na UDOM.
Asante sana. Nafikiri mpendwa mtazamaji wa PMP TV, safari hii ya watu wa UDOM na Dodoma tulianza jana, lakini pasta naye pia anaonekana ni mmoja kati ya watu wenye nyuso za kutabasamu na kufurahi kuwepo mahali hapa. Labda atuelezee furaha yake hasa ni nini?
Mimi nashukuru Mungu na nina furaha kwa kweli kwa sababu huu ni mkutano wa kwanza kwangu mimi kufanywa na TUCASA ambao unaitwa ni Annual Leadership Convention. Na ninajua hapa tutajifunza mengi, na kwa sababu hiyo basi ninapata furaha kuona kwamba kumbe mambo kama haya makubwa yanaweza kafanyika.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa PMP TV, kama nilivyokutaarifu awali kwamba ni mkutano wa kwanza ambao haujawahi kufanyika kwa conference kukutanisha viongozi wake wote wa conference, kanda pamoja na matawi. Pastor, unawashauri nini wale ambao hawajaweza kufika na ni viongozi au wanachama kwa wakati mwingine?
Watakuwa wamekosa mengi sana kwa sababu hawakuweza kufika, na mambo ambayo yatafundishwa hapa najua hayatatusaidia tu katika chama, lakini hata katika siku za usoni baadaye, kwa sababu najua leo ni wanatukasa, kesho ni wafanyakazi mahali fulani, na Mungu anatamani kuwatumia huko pia. Kwa hiyo kanuni na mafundisho ambayo tutayapokea hapa yatakuwa msaada mkubwa hata katika siku hizi za baadaye. Kwa hiyo wale ambao hawajafika wana kitu cha kujifunza ambacho wamekikosa, labda watafute kwa namna ya kupewa semina na hawa ambao wamefika huku katika maeneo yao huko, huenda Mungu anaweza akawasaidia kuokota chochote anachoweza kupata.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa PMP TV, napenda tu kukukumbusha ya kwamba wakati mwingine mikutano hii unapoisikia usipange kukosa. Mpendwa mtazamaji wa PMP TV, katika kanisa la Waadventista wa Sabato tumebarikiwa kuwa na watu wenye karama na vipaji na ujuzi mbalimbali. Niliyepo naye mbele yako huyu ni entrepreneur kwa lugha ile ya kigeni tunamuita. Labda nimlete kwako aweze kujitambulisha. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Petro Tumaini na nimekuja hapa kutokea mkoa wa Iringa.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona watu kutoka mikoa mbalimbali wamekuja hapa Morogoro kwa ajili ya hili tukio. Ni tukio zuri ambalo Kwa yule ambaye amelikosa nafikiri atasikitika sana, lakini labda twende tumuulize kitu gani ambacho kikubwa amekibeba kwa ajili ya viongozi hawa wa TUCASA pamoja na wanachama ambao wameweza kuhudhuria katika kikao hichi.
Naam, kitu kikubwa ambacho nimekibeba, nimekuja hapa kwa ajili ya mada ya ujasiriamali. Kama unavyofahamu ulimwengu ambao tumeufikia umekuwa na changamoto mbalimbali, hususan katika kipengele cha uchumi. Kwa hiyo dhumuni letu kubwa katika mikutano hii ni pamoja na kuwawezesha vijana kujua namna ya kuweza kujitegemea, lakini wakati huo huo waweze kujitegemea na wakati wako chuo. Kwa hiyo tutakachojaribu kuweza kuangalia katika mikutano hii ni mambo gani ambayo wanaweza wakayafanya ambayo hayahitaji waweke mikono moja kwa moja, yaani wanayoweza kufanya wakiwa chuo na bado mambo yenyewe yaendelee. Unajua ipo miradi tofauti tofauti, ipo mingine inahitaji uwepo wako asilimia zote, lakini ipo mingine ambayo inahitaji uwepo wako wakati tu wa uanzilishi. Baada ya hapo unauacha, unaendelea, unakuja unachungulia tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatutaangalia hiyo tu peke yake, lakini tutaangalia na miradi mingine ambayo inahitaji uweke mikono moja kwa moja, kwa sababu tuna focus kipindi hiki cha chuo, na baada ya hapo, baada ya kumaliza chuo, huyo kijana aweze kufanya nini ambacho kitamfanya aweze kujitegemea na aweze kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu inahitaji pesa pia.
Asante sana mtumishi wa Baba. Nafikiri mpaka hapo mtazamaji wa PMP TV unaweza kuona ni mambo gani yaliyo mazito na makubwa ambayo viongozi wa conference ya ACT wameandaa kwa ajili ya viongozi na wanachama kwa pamoja. Usipange kukosa awamu nyingine, lakini endelea kuwa na PMP TV, tutakupatia baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yakiwasilishwa na mtumishi huyu. Bwana akubariki sana. Habari ya leo kaka?
Ni njema sana.
Ya, unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Eric Emmanuel Ndaki.
Ya, karibu sana. Unaonaje mkutano huu toka umefika, mapokezi na huduma zote mpaka sasa?
Kiukweli taratibu ambazo zipo ndani ya huu mkutano ni njema, lakini pia hali nzima inaendelea vyema. Pia ukaribisho ulikuwa ni mzuri na pia tunaendelea vizuri mpaka sasa.
Asante sana. Huduma ya chakula unaionaje?
Kiukweli ni njema na inabariki kwa sababu kiukweli inachangamsha na ni njema.
Asante sana, karibu sana, karibu sana.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kuhojiana na wadau wengine, fuatana nami. Dada, habari?
Salama salama, habari vipi?
Salama, nakuona una furaha sana.
Ndio.
Hebu unaweza ukatuambia na ukawaambia pia watazamaji kwa nini una furaha sana siku ya leo?
Kwa kweli ninafurahi, kwanza sio siku ya leo tu, toka nimefika jana nina furaha sana kwa sababu ya mazingira, jinsi tulivyofika, tulivyopokelewa na toka jana vipindi tulivyofungua mkutano, kwa kweli nina furaha, na vipindi vya asubuhi jinsi tunavyoendelea ninafurahi kwa kweli.
Asante sana. Unawaambiaje watazamaji pamoja na wanatukasa wenzako ambao hawajaweza kuhudhuria kwenye huu mkutano?
Aise, nawaambia kama ikitokea mikutano mingine waweze kuhudhuria, ni mambo mengi tutajifunza na tutafurahi kwa kweli. Kwa hiyo nawasihi katika mikutano mingine ambayo itakuja wahudhurie pia.
Asante sana dada, asante sana, barikiwa. Ya, mpendwa mtazamaji wa PMP TV, usisahau kusubscribe katika YouTube account yetu. Tumekutana tena na ndugu mwingine hapa, labda tusikie habari kutoka kwake. Habari ya leo kaka?
Salama kaka, habari ya asubuhi.
Mzuri, kumekucha?
Kumekucha, sabato njema pia, tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Umeonaje mazingira ya mkutano toka jana ulipofika mpaka wakati huu, na unawaambiaje ndugu watazamaji na wasikilizaji ambao bado hawajafika maeneo haya? Karibu.
Binafsi nazidi kubarikiwa kwa namna pekee sana. Tumefika, tumepokelewa vizuri na wapendwa wetu, viongozi wetu wa conference, lakini pia mkutano umekwenda vizuri, umefunguliwa hapo jana, tumepewa mashauri mawili matatu, lakini pia tutaendelea kwa vipindi vizuri leo. Nadhani tunazidi kubarikiwa sana.
Asante sana, karibu sana. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, haya ni maoni ya wadau pamoja na wanachama ambao wamehudhuria mkutano huu. Wewe ambaye uko nyumbani, ambaye uko njiani kuja, harakisha. Kuna mambo mengi na mazuri ambayo utayapata. Uko pamoja nami mtangazaji wako Dede Dennis, tukiwa hapa hapa Morogoro katika shule ya Kitungwa Sekondari. Mtumishi, habari ya leo?
Salama.
Uzima upo?
Upo, tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Oh, unaonaje huduma na mazingira ya eneo ambalo mkutano umepangwa kufanyika?
Kwa ufupi nimefurahi sana na kuna mpangilio mzuri wa mazingira. Kuanzia jana tulivyopokelewa, asubuhi tumeamka tumepata kifungua kinywa.
Naona kama wamekuwa kabisa.
Karibu sana, karibu sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kuhojiana na wadau ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano huu, na kama unavyoona ndio viongozi wanajiandaa pamoja na wanachama kuingia ndani kwa ajili ya kuanza vipindi vya shule ya Sabato. Tuendelee kupata maoni kutoka kwa wadau wengine. Wapenzi watazamaji wa PMP TV, nimebahatika pia kukutana na ndugu zangu wengine wawili hapa. Kaka, habari?
Salama sana.
Uzima upo?
Upo tele.
Ndugu, habari?
Nzuri.
Ya, naona mna furaha, nyuso zenu zinatabasamu. Kulikoni, vipi?
Mimi kwa kweli ninamshukuru Mungu, hata katikati ya changamoto tumaini lilionekana. Nilitaraji kufika hapa na ninamshukuru Mungu niko hapa pamoja na changamoto ambazo zilikuwepo, lakini ninafurahi na hapa nitabarikiwa mno.
Amina. Karibu sana, karibu sana. Kaka, Furaha yako hebu ielezee.
Ndiyo. Kwanza nilikuwa sijafika mkoa wa Morogoro, ndio kwa mara ya kwanza nimefika katika mazingira haya. Na pili nilikuwa sijafika haswa katika sekondari ya Kitungwa. Na tatu, ninashukuru Mungu kwa sababu amenipatia fursa ya kuja kukutana na Kristo katika maeneo haya.
Amina. Mpenzi mtazamaji, hawa ni ndugu ambao wanaonyesha na wanaelezea furaha walionayo ndani ya mioyo yao na katika nyuso zao. Wewe ambaye umekosa, jipange. Inapotokea awamu nyingine mikutano kama hii, usifikirie kukosa. Ya mpendwa mtazamaji wa PMP TV, bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamehudhuria mkutano huu. Tupo na ndugu yetu mwingine hapa katika Kristo. Habari ya leo mtumishi?
Nzuri, mtu wa Mungu.
Ya, labda nipende tu kukuuliza, tokea umefika jana jioni mpaka muda huu, unafurahia huduma zinazoendelea maeneo haya?
Huduma ni nzuri sana na tunashuhudia mkono wa Bwana katika eneo hili. Toka tumefika hapa ile jana, mapokezi ni mazuri sana. Watu wa Mungu walijiandaa vizuri na kimsingi kwa kweli tunafurahi sana.
Asante sana. Labda una maoni gani kwa wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wale walioko nyumbani ambao wanajiandaa kuja au ambao wameshindwa kuja kuhusiana na mikutano hii?
Mimi niwaambie kwamba hasa katika siku ya leo ambayo ni ibada ya leo, tunatarajia kuwa na mambo makubwa sana ambayo watu wengi watayafurahia kimsingi. Na hivyo wito wangu ni kwamba hata kama bado uko nyumbani, ni kusihi kwamba uweze kukaribia tu, bado siku ni nyingi ambazo unaweza ukafunga safari na ukapata mawili matatu yatakayokuwa yanaendelea hapa Kitungwa.
Asante sana mpenzi mtazamaji, haya ni maoni kutoka kwa wanachama ambao wamehudhuria katika kikao hichi cha Annual Leaders Meeting. Usipange kukosa wewe ambaye bado hujafika, lakini hata wewe ulioko nyumbani, basi PMP TV tunarahisisha maisha yako. Hata ukiwepo nyumbani utaendelea kufaidi na kupata taarifa na update zote zinazoendelea katika mkutano huu. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ya PMP TV.